Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa, karibu tusikilize tafakari ya neno la Mungu, na leo ikiwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 4, Jumatano. Na leo injili ambayo inatuongoza ni mwinjili Yohane sura ya 3 aya 16 hadi ya 21. Na kwa kweli sehemu hii ya injili takatifu ni mwendelezo wa katekesi ya Bwana wetu Yesu Kristo na Nikodemu juu ya maisha ya nuru na giza, yaani upofu wa imani tulionao sisi wanadamu, yaani kukimbia na kukumbatia giza, yaani kukimbia nuru na kuishi maisha ya mnyama popo. Rafiki mpendwa, kuna baadhi yetu ambao mara nyingi hatuwezi kuishi katika mwanga sababu tumezoea maisha ya giza. Nuru inatupofusha, hatuwezi kuona, macho yanaumia tunapouona mwanga. Tunataka turudi kuishi kule kule gizani. Haya kwa kweli tungeweza kusema ni maisha ya mnyama popo. Sote tunafahamu ya kwamba popo hawezi kutembea mchana, lakini likiingia giza usiku hufanya shughuli zake nyingi sana. Na sisi pia tunapokuwa katika hali ya dhambi, tupo katika hali hii, tunakuwa popo. Hatuwezi kuvumilia mwanga, tunaogopa ogopa kwa sababu unaumiza macho yetu. Ni rahisi zaidi kwetu kuishi gizani. Nuru hutupiga usoni, hutufanya tuone kile ambacho hatutaki kuona. Rafiki, mbaya zaidi ni kwamba kwa macho ya kiroho, kadiri tunavyozidi kuishi gizani, ndivyo tunavyolizoea giza, na hivi kuona mwanga hautufai katika maisha yetu. Tunapoteza hisia za mwanga kwa njia ya kuzoea zaidi giza. Dhambi huwa rafiki wa dhamiri zetu, na hivi jambo ambalo wengine wanalishangaa na kuliona ni jambo la haya, ni jambo la soni, kwetu sisi tunaona ni jambo la kawaida kabisa, kwa sababu tayari tunaishi kwenye giza na giza limekuwa sehemu ya maisha yetu. Kashfa nyingi za kibinadamu, rushwa, ubadhilifu, masengenyo na pengine hata kuwadhania watu wengine vibaya, yote hayo yanawakilishwa na ulimwengu wa giza, yanawakilishwa na maisha ya giza. Rafiki, je, wewe ukijiuliza na kuhoji nafsi yako, unatembea katika giza ama unatembea katika giza? Wewe ni mtoto wa Mungu ama na wewe unaishi maisha ya mnyama popo? Leo hii ninakualika utoke kwenye maisha ya mnyama popo, usiwe kama popo, uishi kwenye mwanga. Rafiki, zingatia matendo yako mema. Ukiona matendo yako sio mema, matendo yako ni mabaya, yanalalamikiwa na watu wengine, jua wewe unaishi katika giza. Nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Lakini sisi tubadilishe mtazamo huu, tuishi katika nuru, tuishi katika mwanga, tusiwe kama popo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.